Waziri Mkuu Kivuli alishughulika na jambo la bima ya afya na hifadhi ya jamii kwa wote. Waziri Mkuu Kivuli ndugu Dorothy Semu. Mwenyekiti wa chama taifa ndugu Juma Duni Haji alishughulika na masuala ya katiba mpya na mabadiliko ya sheria za uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, na alihakikisha ana demand ratiba ya utekelezaji kwamba kuna madai matatu: mikutano ya hadhara, kuandikwa kwa sheria mpya ya uchaguzi na sheria ya vyama, na mchakato wa katiba mpya kuamuliwa. Na moja limeshafanyika katika matatu. Mwenyekiti wa taifa wa chama alishughulika na haya mawili yaliyobakia, ratiba kuwa wazi. Mimi kama kiongozi wa chama nilishughulika na three major areas. Moja, katika kipindi cha miaka 7 ambayo mikutano ya hadhara haikuwepo, Watanzania wali mambo gani yaliyofanyika wakati nchi ipo gizani? Ndio tukazungumza yote hayo na tulichagua matatu tu, na kila mkoa tutakapokuwa tunakwenda tutakuwa tunachagua mengine matatu ya kuwaeleza wananchi wakati mikutano imesimamishwa. Haya ndio ambayo yalikuwa yanatokea kwenye nchi yetu, mlikuwa hampati nafasi ya kuelezewa. Na jana tumejikita zaidi na swala zima la mambo ya haki za watu, kwa maana ya mambo yote ya plea bargain yale, na tumejikita na swala la manunuzi ya ndege, namna yalivyofanyika kwa siri na madhara yake. Ndege 6 ziko grounded hivi sasa kwa sababu zililetwa zikiwa zina matatizo, upakaji wa rangi ulikuwa na matatizo na zimepata kutu na haziwezi kuruka. 6 ziko grounded kati ya ndege 12 za ATCL. Na la tatu, gharama za maisha. Tukashughulika tukazungumza na namna gani ambavyo ilipaswa kufanywa na jawabu linapaswa kuwa nini. Na kila eneo ambalo tulishughulika nalo tulitoa wito, nini tunachotaka, dimandi yetu ni nini. Kwenye bima ya afya tulieleza dimandi yetu ni nini. Kwenye ratiba ya reforms zinazotakiwa kufanyika nchini tulieleza dimandi yetu ni nini. Kwenye swala la gharama za maisha tulisema serikali ichukue hatua gani kuhusiana na chakula kilichopo kwenye ghala la taifa hivi sasa, kuongezea uwezo wa NFRA kununua chakula zaidi kwenye maeneo ambayo yanavuna hivi sasa, na kuchukua tahadhari ambayo tulieleza hapa Kumekucha pia juzi kuhusiana na hicho kibali kilichotolewa cha kuagiza mchele tani 90,000. Na kwenye masuala yaliyotokea tukiwa gizani, tume demand uchunguzi wa kina kufanyika. Hakuna mtu aliyemtaja Magufuli jana, wala hakuna mtu aliyedili na personality ya Magufuli jana, unless mtuambie kwamba mnataka sasa hivi tusiongee kabisa nini kilitokea huko nyuma. Labda kama mnataka hivyo kwamba sasa sisi tusiongee kabisa kwamba kuna watu walitekwa, tusiongee kabisa kwamba kuna watu walidhulumiwa mali, tusiongee kabisa kwamba kulikuwa kuna ubadhirifu mkubwa kwenye manunuzi ya ndege, tusiongee kabisa kwamba kulikuwa kuna uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu. Labda kama mnataka tufanye hivyo, lakini kwa maana ya masuala ununuzi wa ndege kwa fedha za umma ni issue. Sasa inawezekana sisi tukisema nyie mnamtazama aliyenunua ndege, sisi hatumtazame aliyenunua ndege, sisi tunatazama kwamba tuli question procurement process, madhara yake ndio haya ambayo tunayaona hivi sasa. Lakini mikutano ya hadhara ingekuwepo, tungeenda kwa wananchi, tungeweka shinikizo, swala zima la ununuzi wa ndege lisingefanywa kwa fungu namba 20 vote 20, lingefanywa openly kwa process zingine ambazo zinavyotakiwa. Na haya sio kwamba ni mapya, tuliyaibua ndani ya bunge, lakini hatukuwa nafasi ya kwenda kwa wananchi. Sasa tunakwenda kwa wananchi. Kwa hiyo Rahim, hapa.
Kabisa na personality jana. Tulishughulika na masuala tu, tulishughulika na kero za watu kuhusu gharama za maisha, tulishughulika na kero za wamachinga na tukatoa jawabu ya nini kinatakiwa kufanyika. Tulishughulika na kuwaelezea wananchi ahadi yetu ya taifa la wote kwa maslahi ya wote, na tukalifafanua tuna maana gani kusema hivyo na kadhalika, na tukawaimbisha na wananchi na wenyewe wakaimba kusema demokrasia ya wote kwa maslahi ya wote, shibe ya wote kwa maslahi ya wote na kadhalika na kadhalika. Kwa nilikuwa naomba kwanza tusiwe spinned kwamba sisi tulideal na mtu jana. Hatukudeal na mtu jana, tulideal na masuala tu. Asante sana.
Naomba niulize swali.
Alright, iko kuna list. Ayub, karibu.
Asante. Nahisi vizuri kwa summary Zitto hata yale ambayo nataka niulize. So mi nitaomba tu kwa kuwa wengi hatukufuatilia, kama kuna brief hasa hasa briefly tu anaweza kutumia kule Telegram ya vitu ambavyo ulizungumzia. Ningependa kusikiliza hizi technical parts, achana tu na hizi siasa labda katiba au kwa mfano kama wanavyosema kuna shida kubwa kwenye swala la mbolea. Ningependa kama kwenye summary yao ita include kutuelezea what would they have done different, kwa sababu au kama kwenye vitu kama hivyo, sababu tunaweza tukawa tunaangalia tu mbolea haijatufikia, lakini nyie mngekuwepo mngefanya vipi different. Kwa kama mnaweza mkatumia wewe summary, tuta analyze wengine, lakini basically nimefurahia maelezo aliyotoa hapa KC. Asante.
Asante Ayub. Allen alikuwa anafuatia if yes, Allen karibu. Baada ya Allen, Godman ana flash. So Allen, Godman then Lienda. Allen.
Yaani ni swali tu fupi kuhusiana na maelezo ya kiongozi hapo.
Okay, Allen kama asikiki mtandao wake mbaya, utafuatia my dear, subiri kidogo wamalize kwenye list. Godman.
Asante Shangwe. Kwanza mimi nitaka nitoe pongezi kwa Zitto Kabwe. Jana walijitahidi kwa namna moja au nyingine kuifanya Dar es Salaam kuonekana ya zambarau, which is a very good thing, kiasi kwamba kuna watu wengine hadi umeanza povu kuwatoka. Mimi swali langu nitaka liende moja kwa moja kwenye wakati Ndolezi anaelezea pale mikoa ambayo ACT imeanza kuichagua. Nitaka niulize what was the strategy kuichagua hii mikoa kuanza nayo? Was it based on ethnic group au ilikuwa based na namba ambayo ACT yuko dominant? Kwa sababu if you look closely kwenye ile mikoa ambayo wameitaja, utagundua kwamba ni mikoa ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa based na watu wa aina fulani. Kwa hiyo I just wanted to know the strategy behind it kwenye kuchagua ile mikoa ya kwanza nao kwa awamu ya kwanza. Asante Shangwe.
Asante. Anajibu nani, Mheshimiwa Zitto ama Ndolezi?
Nitaendelea tu. Kwanza, kila chama cha siasa kina mikakati yake. Kuna watu ambao waliamua kuanzia mkutano wao Mwanza, sisi tukaamua kuanzia mkutano wetu Dar es Salaam. Kuna watu ambao wameamua kwenda nyanda za juu kusini, sisi tumeamua kwenda mashariki, pwani, kusini na magharibi. Ni mikakati tu, na tumegawa mikutano yetu kwenye awamu mbili kwa kuanzia. Awamu ya kwanza kwa upande wa huku Tanzania bara, awamu ya kwanza ni mikoa minane: Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Lindi, Mtwara, mkoa wa kichama wa Selous, mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma. Awamu ya pili tutakwenda kwenye mikoa 7 ambayo mtatangaziwa, lakini yenyewe itakuwa ni tofauti. Kwa ujumla, kwa mpaka tutakapokuwa tumefika mwezi Mei, mwisho wa mwezi Mei tutakuwa tumekwenda kwenye mikoa 15, yani nusu ya makao makuu ya mikoa hapa nchini. Sasa uamuzi wa tunaanza na mikoa gani, tunaangalia masuala ya kijiografia kwamba huwezi ukasafiri ukaruka mkoa huu ukaenda huu ukaenda huu. Mara nyingi unapoanza unamaliza lile eneo kabisa, kwa sababu kuna masuala ya gharama. Kumbuke kwamba shughuli hizi za mikutano ni gharama sana, mafuta, usafiri wa magari, malazi na kadhalika. Kwa tunaangalia hizo logistics part vile vile. Lakini pili, unaanza na ndege uliyenaye mkononi kabla ya ndege ambaye yuko juu ya mti. Ni dhahiri kwamba maeneo ambayo tunaanza nayo ni maeneo ambayo tuna nguvu, kwa tunaimarisha nguvu yetu, halafu tunakwenda kuimarisha kushambulia kule ambako hatuna nguvu. Kwa mikoa 15 ya awali tuliyoichagua ni mikoa ambayo kwa viwango tofauti ni bases za au potentially ni bases za chama chetu. Na ndio maana unaona baada ya kumaliza Dar jana, kituo kinachofuata ni Zanzibar. Tunakwenda Nungwi, ambayo ni kaskazini Unguja, lakini ni mkutano wa Zanzibar nzima, wa Unguja nzima, na tunakwenda Tibirinzi Pemba, ambayo ni mkoa wa kusini Pemba, lakini ni kwa ajili ya mkutano wa Pemba nzima. Baada ya hapo ndo tunaanza hiyo kuanzia Tanga kushuka mpaka tutakapoenda kumalizia Kigoma. Kwa hiyo kuna vigezo vingi ambavyo vimetumika kutokana na maamuzi hayo, ikiwemo hizo logistics, ikiwemo kushika base yako kwanza kabla hujaenda kushambulia sehemu ambayo sio base yako, lakini pia kujenga momentum. Kama mnavyojua kwamba watu hawajapata mikutano siku nyingi, kwa hiyo bado morali iko chini ya mikutano. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha morali inapanda, na huwezi kuipandisha morali ghafla. Kwa hiyo tuna kati ya sasa mpaka tarehe 18 mwezi March tutakuwa tumemaliza mikoa 8 ya huku Tanzania bara, kwa maana Tanganyika, na baada ya tutapumzika kwa mwezi mmoja kati ya tarehe 18 kuanzia tarehe 19 mpaka katikati ya mwezi April, ambapo tutaanza awamu ya pili ya mikoa 7, na jumla tutakuwa na mikoa 15 ambayo tutakuwa tumefanya ziara, kwa maana mikoa ya kichama na mikoa ya kiserikali. Sisi tuna mikoa miwili ya kichama. Mkoa wa Ruvuma tumeugawa kwenye mikoa miwili, mkoa wa Ruvuma ambao ni Songea na mkoa wa Selous ambao ni wilaya ya Namtumbo na wilaya ya Tunduru, tumeita mkoa mmoja. Na mkoa wa Shinyanga pia tumeugawa kwenye mikoa miwili. Tuna mkoa wa Shinyanga ambao ni Shinyanga, Kahama, Solwa na mkoa na Kishapu na Kahama, Shinyanga, Kishapu na Solwa, na mkoa wa Kahama ambao ni Ushetu, Kahama na Msalala. Kwa hiyo wenyewe pia hiyo tunaihesabu sisi kama mikoa. Kichama ina representation kabisa kama mkoa, na tumefanya hivyo kutokana na mikakati yetu ya kisiasa ambayo naamini kabisa kwamba inakwenda vizuri so far. Kwa hayo ndio maelezo ambayo ningependa kuyatoa kuhusiana na namna gani ramani yetu ambavyo tunakwenda. Asante sana.
Okay, thank you Zitto for that. Okay, Ibrahim nakuweka kwenye queue. Alikuwa anafuata Leonard, then anafuata huyu ni jina yake gumu, Mervin, alafu anafuata Lienda, then utakuja Ibrahim. Okay. Leonard, karibu.
Asante. Nilikuwa nataka kuongea kuhusiana na maelezo ya Ndolezi kabla ya Zitto kuchukua podium. Lakini kwa sababu Zitto ameongelea vitu vichache, ngoja nianze na Mheshimiwa Zitto. Mheshimiwa Zitto, umeongelea approach mnayoitumia kwenye mjadala hii. Kwa mfano, wewe uliongelea kuhusiana na miaka 7 ya giza ya Watanzania.
Ukaongelea kuhusiana na haki za watu, matumizi ya ndege sita ambazo manunuzi ya ndege sita ambazo ziko grounded na gharama za maisha za Watanzania. At the same time unaongelea kwamba you do not touch on personality na unataka sisi tuamini kwamba you don't touch on personalities, which is a very thin line kuweza kutofautisha haya. Mimi na hakika kwamba ukijaribu kuelezea hayo yote, at one point or another unaweza uka touch on personality. Kwangu mimi nafikiria ni shida in a sense kwamba sioni roadmap ya kwenda mbele. Ninashukuru umeliweka wazi kwamba unless unataka watu wasiongelee what happened, but do we know what happened? Na Watanzania wengi wanajua yaliyotokea. Kwa hiyo mimi nafikiria chama chako bado hakijaonyesha roadmap. Where are we going? In fact, sikumwelewa kabisa Ndolezi anasema nini, kwa sababu kwa mfano when you talk about Zanzibar, chama chako is part of the government, lakini tunaelezwa kwamba you guys can still criticize the government which you're part of it, and then hiyo sasa inakuwa ni politics, kwa sababu how can you criticize something you're part of it? Kwa hiyo mimi naona kuliweka hili wazi kwamba I don't see that roadmap, and on the part of Zanzibar, you can't criticize something you're part of it unless otherwise it's matters of politics na si kuongea mambo yanayogusa Watanzania kwa ujumla. That's my observation. Asante sana.
Asante sana, nashukuru na I'll respond to both. Asante sana kwa maswali muhimu sana. Moja, where are we going? Tumeonyesha wazi where we are going, na ndio maana tulianza na kuzindua ahadi yetu siku ya Jumamosi tarehe 18 katika hoteli ya Serena, na tulifanya hivyo makusudi kabisa, sababu tulijua kwamba ukizindua jambo kama hili kwenye mkutano wa hadhara inawezekana msipate muda wa kuweza kulifafanua. Tumeonyesha vision ya ACT Wazalendo inataka kuifikisha wapi nchi kati ya mwaka 2025 na mwaka 2035. Tuna Vision 2035 ambayo tumeonyesha nini ambacho tutafanya katika sekta ya uchumi na maeneo kama kilimo, viwanda na kadhalika. Vision 2035, na tumeeleza kwa kina. Tumesema tunataka kujenga taifa la namna gani? Tunataka kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote, kama brand promise yetu, yani ahadi yetu kwa Watanzania, na tumeeleza kwa kina kabisa na tume unpack actually, tumezungumza kuhusu cost of living, tumezungumza kuhusu ajira, tumezungumza kuhusu hifadhi ya jamii kwa wote. Kwa hiyo labda unazungumzia kwamba where are we going kwa wengine, sio kwa sisi. Sisi tumejionyesha wazi kabisa, na ningekushauri angalia, but everything kiko online, YouTube videos, tazama, you will see, na tazama hotuba niliyoitoa siku ya Jumamosi, tumejikita kwenye hilo tu na tumeeleza kwa nini tuamini kwamba tunaweza kuifikisha Tanzania hapo. Tumeeleza mpaka dream yetu ya kwamba nchi yetu ishiriki World Cup 2034. Tumeeleza dream yetu kwamba nchi yetu iwe kinara wa sanaa na michezo katika bara la Afrika. Tumeeleza namna gani tutumie jiografia yetu kuwa a hub in the region. Kwa hiyo swala la kwamba We are not where are we going, sio la ACT, sababu la ACT tumeonyesha wazi where are we going na it is public, you can go and check. Umezungumzia swala la kwamba huwezi, kuna thin line kati ya kuzungumzia mambo na personality. Ni kwamba tu watu mmejiweka hivyo kwamba tukiongelea utekaji, uvunjwaji wa demokrasia, uporaji wa mali za watu, manunuzi ya hovyo yaliyofanywa kwenye ndege na mambo mengine yote tuliyofanya, ubadhirifu uliofanyika mamlaka ya bandari, billions of money zilizotumwa kupelekwa bandari ya Mwanza na kupotea in thin air, na yote haya watu ukiyazungumza watu wana Mwanza wanamzungumza fulani, lakini tumezungumzia wamachinga, tumezungumzia cost of living yanayotokea sasa, tumezungumzia jinsi ambavyo wamachinga wanabomolewa maeneo yao ya biashara na kufukuzwa. Sasa hayo nayo tunamzungumza nani? Mimi nadhani ni kama tumeingia kwenye mtego, tumekuwa spinned kwamba tusiongelee yaliyotokea, na huwezi kuwa na taifa iwapo huangalii the past ili uweze kuirekebisha. Na tumeeleza jana kwamba masuala yote haya yanapaswa kufanyiwa uchunguzi wa kina, uchunguzi ambao utapelekea uwajibikaji ili haki iweze kutendeka. Tumeeleza hayo. Sasa kama kuna mtu ambaye anaona kwamba tukigusa plea bargain au tukigusa the procurement process ya ndege au tukigusa uporaji wa mali za watu, kuonewa kwa watu, tunamgusa mtu fulani, sisi hatuna cha kumsaidia kwa sababu that's the reality. Ni kama ambavyo leo tunapoongea kuhusiana na wafanyabiashara wadogo kuhangaishwa na kuondolewa kwenye maeneo yao, mtu mwingine akija akisema kama mnaongea hivyo mnaisema the current administration, hatuna cha kumsaidia. Sisi hapo ni issue. Nani kafanya hiyo issue? Ni interpretation yako. Issue is kulikuwa kuna ubadhirifu. Miaka 7 ya giza ilikuwa na matatizo, na jana tumeeleza matatu tu, na wale ambao hawataki kuyasikia mjiandae tu. Tunakwenda Tanga, tutaeleza mengine matatu. Tunakwenda Ikwiriri Pwani, tutaeleza mengine matatu, na huko ndiko watu zaidi ya 1500 wamepotea, wameuawa na kadhalika, tutaeleza. Na tutademand investigation. Tutakwenda Lindi, tutaeleza mengine matatu. Tunakwenda Mtwara, tutaeleza mengine matatu, na mengine tumegusia jana, watu wameporwa korosho na wametiwa umaskini, tutaeleza. Tutakwenda Tunduru, tutaeleza mengine matatu, tutakwenda Tabora, tutaeleza mengine matatu, tutakwenda Kigoma, tutaeleza mengine matatu. Kwa hiyo hapo jumlisha 3 mara 8, tutaibua masuala 24 yaliyotokea katika nchi yetu wakati nchi ipo gizani. Kwa ambao hawapendi tuyaeleze miaka 7 ya gizani, wawe prepared, tutaeleza. Bila kueleza hatutapona. Lazima tushughulike na tatizo lililotokea katika nchi yetu, haki itendeke kwa wale ambao walinyimwa haki, na uchunguzi ufanyike na hatua ziweze kuchukuliwa kwa yale ambayo mambo yanahitaji kuchukuliwa hatua. Lakini pia tutaeleza masuala ya sasa. Kwa hiyo watu ambao pia hawataki masuala ya sasa yazungumzwe, watafute tu Panadol. Tutaeleza kuhusu cost of living, tutaeleza kuhusu kadhia ya wamachinga, na tutaeleza mengine tutakayokutana nayo huko tunakokwenda. Chinga, na tutaeleza mengine tutakayokutana nayo huko tunakokwenda. Kila tunapokwenda tutaeleza, na hicho ndio chama cha siasa. Lazima ueleze issues ambazo zinakabili watu au zimekabili watu, na vile vile ueleze nini ambacho mtafanya. Na hotuba zetu zote zitaenda kufafanua Idea yetu ya taifa tunataka kulijenga, idea ya taifa la wote kwa maslahi ya wote. Kwa tutaeleza namna gani ambavyo tunataka katiba mpya ambayo itakuwa ni katiba mpya ya wote kwa maslahi ya wote, katiba ya wote kwa maslahi ya wote. Tutaeleza namna gani ambavyo tutashughulika na migogoro ya ardhi ambayo imetamalaki nchi nzima hivi sasa. Kusini huko ukienda ni migogoro ya wakulima na wafugaji mpaka inasababisha mauaji. Kule Umasaini watu wanalalamika kuhusu ardhi yao na kadhalika. Yote haya tutaeleza kwa muktadha wa ACT Wazalendo wa ardhi ya wote kwa maslahi ya wote. Tutaelezea kuhusu uchumi wa wote kwa maslahi ya wote. Kwa hiyo tutaenda tutachambua hali ya sasa, tulikokuwa sasa na wapi ambapo nchi tunataka kuipeleka. Sasa kama watu wataweka personality on that, then hatuwezi kuzuia interpretation za watu, lakini sisi as a party ni issues based na we'll deal with issues and offer solutions. Lakini ni dhahiri naona kuna juhudi kubwa zinafanyika za kufunika kombe mwanaharamu apite. Tukifanya kosa hilo la kufunika kombe mwanaharamu apite, hii nchi itakuwa inaenda kwenye vicious cycle. Hatutapata jawabu la matatizo ambayo yanatukabili iwapo kila wakati tutakwenda na swala la funika kombe mwanaharamu apite. We will not do that. Tutaendelea kuibua mambo, tutaeleza matatizo yaliyotokea wakati mikutano imezuiwa, kwa sababu tusipofanya hivyo atakuja mtu mwingine kuzuia tena mikutano, ajue akizuia tutaibua tena. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo ningeweza nikayaeleza for now. And the last point kuhusiana na being part of the government Zanzibar na kukosoa, nadhani hili ni swala la elimu ya uraia. Chama cha siasa kinakwenda kuomba kura, halafu kikipata kura nyingi kuliko wengine kinaunda serikali. Chama cha siasa kikishaunda serikali hakikomi kuwa chama cha siasa. Sera ambazo serikali inazitekeleza zinapaswa kuzalishwa na chama cha siasa. Madhara tulionayo hapa Tanzania ya kutawaliwa na chama kimoja muda wote yamejenga mazingira ya kuwa kwamba chama ndio serikali na serikali ndio chama. Hapana, chama ndio chombo kinachozalisha mawazo, kinaenda kwa umma, umma unakipa kura, kinaunda serikali. Chama cha siasa lazima kiendelee kuisimamia serikali ambayo inaundwa na chama hicho. Ndio maana huko nyuma tulipata kusikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anaita mawaziri wa Chama cha Mapinduzi mizigo. Hiyo ndio kazi ya chama cha siasa, kwa sababu chama cha siasa muda wote lazima kiwe na watu, kiwe upande wa watu. Hata kama hiyo serikali imetokana na chama, lakini lazima chama kiwe na watu ili kuifanya ile serikali itekeleze kile ambacho inachofanya. Sasa sisi tuko kwenye serikali ya Zanzibar kwa mujibu wa katiba. Tuna mawaziri watatu na makamu wa kwanza wa rais. Haina maana kwamba ACT Wazalendo iache kufanya kazi yake ya kuhakikisha wale mawaziri na yule waziri makamu wa kwanza wa rais wanatekeleza wajibu wao. Lazima.